Mlete, mlete mpaka hapa kaya. Kalisha hapa. Ni nini? Tulia. So kwa wiki nikikuambia nataka watoto 100, utamake?
Yeah. Nitamake kabisa.
Sasa unaweza nilipisha aje?
Pika sasa.
Haya.
Eh, umefika tena.
Tena acha nikusalimie tena.
Eh,
Nimeona kweli uko serious.
kabisa. Mambo na pesa ni poa, mali ni poa.
Aongei?
Hawezi ongea, nishampaka ile dawa ashatulia.
Umempa. Wewe ndio una sacrifice huyu mtoto. Nataka kuona kama kweli uko serious.
Sawa.
But tukienda unaona ile maji nilikuonyesha pale.
Ile huko huko mwisho huko.
Hapo. Hapo ndio nataka umpeleke. Finyilia ndani.
Haina
So mtolee hii nguo. Toa hizo nguo na atoe mpaka viatu.
Sawa. Hawezi jitoa juu hata elewi.
Hata ajielewi, si ndio naona? Hata DCI. Hello, wewe DCI nyamaza kwanza. Ah. Si mtoto ameendewa, babu amesema alete mtoto. Nataka kumuongelesha juu mtoto ameendewa. Sawa. Hello babu. Habari yako? Nimefaulu nikampata. Tumeongea. Amekubali kuleta hiyo sample nione. Oh, kwa hivyo utanionyesha vile nitamsacrifice kwa maji? Oh, huyo ni wa maji. Sawa. Na dawa ushatumana imeenda huko ama? Oh, umepea babu moja akapeleka? Ah, ni sawa. Okay, wacha nipigie huyo mzee wa kijiji nione kama amefika apeane huyo mtoto akuje haraka haraka. Sawa. Hello. Mzee wa nyumba kumi. Ushafika kwenye ulikuwa unaenda? Eh. Oh, umewapata? Angalia kwa mfuko yake side pocket ya huyo mtoto, dawa ishaletwa imewekwa hapo. Chukua paka mpatie alambe yote kabisa, ni ya black. Sawa, ndio asisumbue kwa barabara. Okay. Ambia Nelly harakishe basi. Sawa. Wasema mzee wa nyumba kumi wametoka, hata wako karibu kufika. Wanatoka na wapi? Ah, nimeona. Kujeni. Kwani anakushinda na nguvu? Tukuruto mlete. Mlete. Mlete, mlete mpaka hapa kaya. Kabisa. Ni nini? Tulia. Kwa hivyo hajaongea?
Hajaongea.
Eh.
Yeah.
Okay. Habari yako?
Nzuri sana.
Wewe ndio Nelly?
Mimi ndio Nelly. Yeah.
Na umeonana na mzee wa nyumba kumi?
Tumeonana na yeye.
Na akakwambia?
Akaniambia nilete huyu kijana. Kuna mahali anataka kama huko kwa mto.
Okay.
Yeah.
Unaniona? Kwani hiyo dawa imepeleka mpaka masikio sasa mtoto aongei?
Kama Ako tu hivyo.
Ako tu hivyo zuzu, amegeuka tu kwa hivyo zuzu.
Yeah.
Okay. Umefanya kitu mzuri. Mimi naitwa Mama Shifuna.
Yeah.
Hiyo ndio jina yangu. Tumeongea na mzee wa nyumba kumi, akaniambia kuna mtoto wa dadake amekuja kumtembelea, anaenda kumpea huyo mtoto aniletee. Sasa hata nilikuwa najua ananidanganya.
Hapana, ilikuwa tu kweli.
Lala hapa. Lala hapa. Ilikuwa ukweli?
Ilikuwa ukweli. Mimi niliitwa na uncle yangu, nilikuwa nakaa huko nyumbani, nikakuja kuishi na yeye huko.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni kitu mzuri. Unajua mtu ukikaa mashinani lazima utokelezee uende utafute. Utakaa hapo na wazazi kabisa.
Si kabisa. Yeah.
Sasa huyu mtoto mimi ndio nilikuwa nimetumana. Na before tuende mbali, okay, mi nafanya biashara ya kuuza watoto.
Watoto.
Lakini sasa huyu nilikuwa nimetuma mzee wa nyumba kumi aniletee mtoto kutoka kwa
Yake.
familia yao, sio yake, yao.
Yao.
Si nyumba yake, familia yao, yani damu yao.
Yao. Oh, damu yao.
Awe mtoto wa sister yake, awe mtoto wa dada wa ndugu yake, bora tu aniletee mtoto kutoka familia yao.
Yao.
So tukaongea, akaniambia kuna mtu anaenda kumpea juu nilimwambia yeye asirudi. So, unajua jirani lazima waulizane.
Yeah.
Na huyu mzee amekuwa aje na shughuli huku, anaenda wapi? Ametoka bure, sasa anatoka na mtoto. Nikamwambia asirudi, yeye asikuje kwanza, nitamuongelesha. Mimi huwa nauza watoto. Mimi nafanyanga biashara ya kuuza watoto.
Watoto.
Na juzi nilikuwa nimesimamisha, lakini sasa venye nimemaliza ile shughuli nilikuwa nayo ya mazishi, nataka kuanzisha.
Okay. Hiyo ni vizuri sana.
Na then kitu ingine, mi umenifurahisha tu, tunaweza fanya biashara.
Kabisa.
Utakubali?
Kabisa.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Ama uko na kazi ingine unafanyanga?
Hapana, kwa sasa niko hivyo, nimetulia tu nyumbani.
Okay, mimi napendanga mtu wa kujitolea. Nikimwambia kitu natakanga ajitolee, ajitolee.
Ajitolee.
So ile kitu iko ni mi siendangi kanisa, acha nikwambie ukweli. Mi huenda kichini chini, mi hutumia waganga sana.
Okay.
Hata huyu venye umemleta hapo ungemfikisha kama hiyo dawa ingeletwa huko na maji na majini. Unanielewa?
Nakuelewa.
So ile kitu iko, kwanza, kitu ya kwanza nitasema asante, umenisaidia, umeniletea. Kitu ya pili, nataka unitolee, uongee kutoka ndani ya roho yako.
Yeah.
Unaweza fanya biashara ya kuchukua watoto wa watu unaniletea tunauza?
Kabisa.
Kwa wiki nikikuitisha watoto 100, utaweza?
Inawezekana.
Uchanganye 50 vijana, 50 wasichana.
Okay.
Na nataka vijana kuanzia miaka 7 kurudi, watoto kuanzia miaka 7 kurudi chini.
Okay. Hiyo itawezekana.
Unakaa karibu huku ama?
Nakaa tu hapo kwa ile mansion ya anko, niko hapo.
Lakini sasa unajua tukianza biashara na wewe utakaa na ango yako. Siwe ni mtu mkubwa, wewe si mtoto.
Ni mtu mkubwa. Yeah.
Itabidi upange nyumba yako.
Yeah.
So kwa wiki nikikwambia nataka watoto 100, utamake?
Yeah. Nitamake kabisa.
Sasa unaweza nilipisha aje?
1 milioni.
Watoto 100?
Yeah.
Hapana. Hapo umeenda juu.
Umeenda juu. Okay, wewe unaweza fika.
Okay, watoto 100 mi wanapeana 50,000.
50. Okay.
So kwa hii yenye tumekuja, hii shughuli tuko nayo leo, kwanza acha leta nikuwekea namba yangu hapa. Unajua tu tusimu sijui kutumia. Sasa nikuwekea namba ndio at least kimalizana na hii shughuli niko nayo ya sacrifice, tutaongea.
Yeah.
Kuanzia kesho niko free.
Okay.
Biashara sasa inataka kutamba kama kasia.
Hiyo lazima itambe.
Ni kuumeria kuumeria, ndio hiyo.
Ni sawa.
Nimekusaidia hapo Mama Shifuna.
Ni sawa.
So saa ile utaona tu nimekupigia ama we mwenyewe ndio utanipigia. Uniambia Mama Shifuna nimefikisha watoto fulani fulani.
Fulani. Yeah.
Na nikiwa area nitajileta. Na nisipokuwa area, si uko na simu ingine sio hiyo? Juu sana sana si tunadili na touch.
Huwa naambia tu mtu wewe pinie, nampea namba, anapini location, driver wangu anakujia watoto.
Watoto.
Mi huwa sisunguki, sitembeangi ground sana. Mi kazi yangu ni kupewa list, watoto wameingia fulani na fulani ndiye ameleta na anataka pesa fulani. So the more watoto wanachukuliwa na kuwekea pesa yako kwa simu, na ikuwe siri yangu mimi na wewe.
Kwa simu.
Usitoe siri ya kuchukua watoto wenyewe nje. Hata mtu akikuuliza unafanya biashara gani, usifanye nini?
Usimwambie.
Usimwambie. So wacha kwanza nipigie babu, hata ameniflash. Hello. Yes, babu. Eh, amefika. Eh, ile tu miaka umeniambia 14. Kwa hivyo ningoje uangalie kwa kioo. Eh, dawa amepewa dawa, ajiwezi ajipenduki, ukimwambia alale analala tu. Sawa, we angalia kwa kioo niambie kama mtakubali huyo afanyiwe sacrifice ama walete mwingine. Sawa. Dakika ngapi? Dakika 10. Haya. Neli, acha tungoje, amesema tumpe dakika 10. So mimi si mama mbaya. Ukubali kufanya na mimi biashara na ikuwe siri yangu mimi na we, na venye umekubali hivi. Leo ni Tuesday. Next week Tuesday, hiyo itakuwa imeenda sana. Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Saturday nitakuita kitu saa 12 hivi. Unanielewa?
Nakuelewa kabisa.
Nikupeleke kwa babu ili wakufanyie mazinga umbwe, wakutibu ndio uweze kufanya hii kazi. Juu huwezi ifanya hivyo. Utaenda kukuza mtoto wa mtu hivi upatikane. Lakini nikikupeleka kwa babu atakutibu, akufanyie kila kitu. Akufunike kabisa na uchemushwe. Hakuna mtu mwenye atakuona.
Ataniona.
Na ile kitu nakuomba tu ikuwe siri. Hiyo secret uweke kabisa, usini disappoint.
Hiyo lazima. Kabisa. Ni sawa.
Sawa?
Sawa.
Juu nilikuwa na mazishi, nimekaa karibu miezi kadhaa sifanyi hiyo biashara sana, lakini sasa venye nimeamuka, nimeamuka na ubaya. Haya, na kuna huyu kijana anaitwa Rafu. Mimi hupenda nikiandika msichana namwambia huyu kijana, hata mzee kijiji nimemuelezea huyu kijana ni mtoto wa sister yangu na ananipiga vita sana sana sana, ananipiga vita ingine hata sijajua, lakini najua tutapatana tu. Tutawindana tu mpaka dakika ya mwisho. Hataki niuze watoto, hataki nifanye hiyo biashara, na mimi sishughuliki na maisha yake.
Biashara.
Unanielewa?
Nakuelewa.
So ile kitu iko hapa ni hii. Popote unatembea, ukisikia mtu ameitwa Rafu, ukisikia tu mtu ameitana Rafu, anaendanga na scratch, yeye atembei na mguu. Na kuna kijana mrefu anaitwa Eric. Juzi Eric alikuwa wazimu, lakini ameombewa akafanya nini? Akapona. So najua sasa wanataka kuamsha hiyo mission yao ya
Ya kutafuta.
kunitafuta. Na mimi nimehapa na nimeamua liwe liwalo, lazima biashara yangu ifanye nini? Iende mbele. Juu hata washachukua mama mmoja anaitwa nani, Fatuma, akaombewa akakuja kunihubiria injili ingine yenye haina miguu na mikono, yeye ameokoka, hataki masimba umbwe, sijui nini na nini, lakini si kuchoka. Unanielewa? Hata yeye mali yako najua atanitafuta, si kumwacha hivyo. Unajua mahali kuna maombi na uganga, maombi iwezi isha hivyo, uganga iwezi isha kwa mtu hivyo. So yeye bado tunawindana na yeye.
Na yeye.
Sasa huyo nimemweka kwa grupu ya kina Rafu. Mpaka siku ile atainua mkono aseme, Mama Fatuma, narudi kufanya na wewe kazi.
Kazi.
So wewe usijaribu kuelezea mtu. Na huyu kijana anaitwa Rafu, ukisikia mtu ameita Rafu, angalia, hajui kutembea, anaendanga hivi. Unaona? Anaendanga. Nilimpiganga risasi mguu ya mwisho.
Juu alikuwa amekuja sana na sikuwa nataka kumuua. So wanaendanga na Eric wakiwa wangapi?
Wawili.
Walikuwa wamechukua huyu DCI, unasikia sasa amenishikanisha na mzee kijiji. Lakini sasa pesa yangu Kenya, mtu akikwambia anakupea gold, utakosa kufanya biashara na yeye?
Lazima ufanye.
Utafanya. So ukisikia raha, kaa mbali na yeye. Juu hata najua hii maeneo tuko, wanaweza kuwa wako huku kwa vichaka. Unajua raha kwa akili yake msaidiangi, wanaweza kuwa wako huku. Wacha kwanza. Babu ameflash tena. Hello. Nimwamushe? Huyu wamekataa. Hawamtaki. Okay. Niliambiwa kuna mwingine. Kwa hivyo alete huyo mwingine tuone. Sawa. Najua siwezi kataa kufuata sheria. Babu akikataa wamekataa. Sawa, acha nimpigie nimwambie huyu wamemreject. Alete huyo mwingine. Sawa. Haya. We, Neli. Hapa ni kubaya. Huyu wamemkataa, acha nipigie ango yako. Sikia atasema aje. Unajua hao huwa wachukui mtu hivyo hivyo. Wanaangalianga damu ya mtu kwanza kwa kioo waone kama itaelewana.
Okay.
Hello. Kwani simu umeweka tu kwa mkono mtu wangu? So mzee kijiji. Huyu babu amekataa. Huyo mwingine bado mko naye hapo ama? Okay. Sawa, acha nimwambie amrudishe huko. Na wamesema tushakubali kufanya na mimi kazi. Sasa wewe ndio unakuja na yeye. Kuna mambo nitamfanyia mawili matatu. Ndio sasa uende umtumbukize ndani ya maji. Mimi mwenyewe ndio namsacrifice, lakini kuna vitu nitamfanyia alafu wewe muweke kwa maji. Sawa, kuja naye haraka haraka tuone kama watakubali. Haya. Si lazima tu waangalie, wachukuangi hivyo ovyo ovyo. Si hata wewe uliangaliwa ndio nikatumwa kwako. Sawa. Haya. We, acha nipigie babu, aniambie venye nitafanya huyu arudishe akili. Aende. Halo babu. Na sasa huyu alikuwa amepakwa dawa, atafanywaje ndio arudi normal? Nichote maji na mkono yangu ya right. Alafu niweke kwa mdomo. Oh, alafu nimpulizie. Sawa. Kama nimepiga makoti. Haya. Neli, wacha niokoe huyu mtoto.
Yeah. Ni sawa.
Aende. Hii kwangi kazi rahisi. Pesa inatoka mbali.
Inatoka mbali kabisa.
Okay. Inama ndio shida. Haya, amka. Amka. Haya nini?
Yeah.
Endeni na yeye, huyu amekataliwa.
Ni sawa.
Sawa. Hello babu. Nishampulizia. Ameamka. Hata anatembea ni kuenda anaenda.
Sawa. Haya. Si huyo mwingine ameenda kuletwa. Analetwa na mzee wa nyumba kumi. Oh, huyo mzee wa nyumba kumi ndiye anafaa msacrifice. Okay. Sawa. Kwa hivyo kuna vitu nafaa nimfanyie. Haya. Acha nimpigie nimwambie harakisha. Poa. Hello. Uko wapi bwana? Unaona kunaenda kukikua usiku. Oh, umefika? Kuja. Hata nimewaona.
Ndio tumefika sasa.
Haya. Tena nikusalimie tena.
Tumefika tena.
Nimeona kweli uko serious.
Kabisa. Mambo na pesa ni poa. Mali ni poa.
Aongei?
Hawezi ongea, nishampaka ile dawa ashatulia.
Oh, umempaka?
Ile vitu tu umeniambia nimepata tu hapo.
Okay, so umefanya vizuri. Babu nimeongea na yeye nikamwambia unakuja na wewe ndio una sacrifice huyu mtoto. Nataka kuona kama kweli uko serious.
Sawa.
But tukienda na wewe kuna vitu naenda kumfanyia ndio muingize kwa maji, sababu lazima nifuate sheria ya mababu. Mtu akifanyiwa sacrifice lazima afanyiwe ABCD.
Ndio.
So kuna maji, unaona ile maji nilikuonyesha pale?
Ile huko huko mwisho huko.
Hapo ndio nataka umpeleke. Finyilia ndani.
Sawa.
Ndio sasa kutoka hapo tujue what next. Hii yenye umefanya saa hii lazima nikupee kitu.
Sawa, haina shida. Haina
So mtolee hii nguo, toa hizo nguo, na atoe mpaka viatu.
Sawa. Hawezi jitoa juu hata elimu.
Hata ajielewi, si ndio naona? Umempaka hiyo dawa vizuri.
Ndio hii dawa nimempaka.
Pesa lazima itafutwe mzee. Ukitafutia huku unatafutia huku, watoto wako wanapata venye wataku.
Watakula.
Sawa, sasa hizi napeleka kwa babu.
Apeleka hizo kwa babu.
Hizi napeleka kwa babu. Naziweka tu, nitaenda nazo nikishamaliza.
Haya.
Kuna venye zinaweza kufanyiwa. So tuende tupite hivi, tunaenda mpaka pale. Nimfanyie mambo yenye namfanyia, alafu muweke kwa maji.
Sawa, kuna shida.
Haya.
Haya.